Kwa maana Bwana fadhili zako ni za milele, kwa maana Bwana upendo wako ni wa milele, kwa maana Bwana fadhili zako ni za milele. Mungu asante kwa neema yako na upendo wako. Mungu asante kwa neema yako na upendo wako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni Ebeneza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye Bwana, asubuhi ya leo tunainua sauti zetu, ikiwa ni Ijumaa Bwana, umetupa neema na kibali Bwana cha kuja chini ya neema yako Bwana. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa juma zima ulilotupa neema ya kuingia imani mwako tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi hata leo Ijumaa Bwana. Tumeona mkono wako wenye nguvu kwa pamoja nasi Bwana. Lakini zaidi sana Bwana, tulipokuwa katika majukumu yetu ya kila siku ambapo Bwana umetupa neema ya kuyafika, Mungu mkono wako ulikuwa pamoja nasi Bwana. Umetufanikisha Bwana kila mahali ambako tumeenda, nyao zetu zilipokanyaga Mungu alisema mkono wako ulikuwa pamoja nasi Bwana. Baba mwema, nakushukuru kwa uaminifu wako. Baba mwema, nakushukuru kwa upendo wako. Baba mwema, nakushukuru kwa ulinzi wako. Baba mwema, nakushukuru kwa neema na kibali ambacho umeendelea kuachilia kwenye maisha yetu. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa hiyo neema. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa huo upendo. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa hiyo neema. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa huo upendo. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni Bwana, hakuna Bwana mwingine zaidi yako. Nami Bwana asubuhi ya leo Yesu ninaliinua jina lako na kulitukuza, maana umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, pamoja na wote walio na mioyo iliyotubu na kunyenyekea kwako. E Bwana mfalme wa utukufu, Jehova Mungu uliye hai, Mungu unayeweza, katika jina la Yesu Kristo unakuja madhabahuni pako Bwana asubuhi ya leo tena, Mungu wenye nguvu na uweza, unahitaji Bwana uso wako uweze kuwa pamoja nasi tena katikati ya siku ya leo e Bwana. Lakini zaidi sana e Bwana, tunatubu kwa ajili ya kila njia zetu e Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza. Maandiko akasema kwamba josheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu mbele ya macho yangu. Nasi tunakuja madhabahuni pako e Bwana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana, asubuhi ya leo Mungu mwenye nguvu, kupitia damu ya Yesu Kristo unaomba Bwana ukatutakase maovu yetu, dhambi zetu e Bwana, vilivyo mbele ya macho yako e Bwana. Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu ututakase e Bwana, utuoshe e Bwana kwa damu yako ya thamani, ututakase e Bwana, utuoshe e Bwana asubuhi ya leo e Bwana, takasa mioyo yetu, takasa fikra zetu, takasa mawazo yetu, takasa nia zetu, takasa dhamiri zetu, takasa matendo yetu maovu kwa damu ya Yesu Kristo, takasa miili yetu e Bwana. Maandiko akasema kwamba ninawasihi ndugu zangu kwa huruma zake Bwana, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu yenye kumpendeza Bwana, maana ndio ibada yenu yenye maana e Bwana. Na maandiko akasema kwamba tujue kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye tumepewa na Mungu, na kwamba Mungu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu, tunaomba ututakase, takasa mawazo yetu, fikra zetu na miili yetu na roho zetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti e Bwana. Mungu turehemu sawa sana mapenzi yako. Mungu tusafishe sana mapenzi yako Bwana. Inaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana umempa neema kuingia madhabahuni pako e Bwana. Asubuhi ya leo Bwana, tunaomba ututakase na kuturehemu, utusafishe kabisa e Bwana na dhambi zetu na uzalimu wetu wote, ututakase kabisa e Bwana, utusafishe kabisa e Bwana, katika damu ya Yesu wa Nazareti e Bwana, utusafishe kabisa e Bwana, utusafishe kabisa e Bwana, utusafishe kabisa e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lako satika ya manto rako ya mantaya ya mosati ya manto liko satika ya manto raboko ya mantaya mako satika ya manto riko satia manto lako ya manta liko satia manta. Bwana ututakase kwa damu yako ya thamani. Bwana ututakase kwa damu yako ya thamani. Mioyo yetu ninyenyekesha chini ya mkono wako ule ulio hodari Bwana, ya kwamba Mungu tutakase, ya kwamba Mungu tusafishe, ya kwamba Mungu tuoshe, ya kwamba Mungu tukubali mbele ya macho yako e Bwana. Sitiri Bwana uso wako, usitazame dhambi zetu. Sitiri Bwana uso wako, usitazame hatia zetu. Usitiri Bwana uso wako, usitazame makosa yetu. Usitiri Bwana uso wako, usitazame maovu yetu e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Maandiko akasema kwamba Kama jinsi baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu anavyohurumia wamchao. Na kadhalika, kama jinsi mashariki na magharibi vilivyokuwa mbalimbali, e Bwana, ndivyo unavyowatenga watu wako Bwana na dhambi zao, e Bwana. Na asubuhi ya leo, e Bwana, tumekaribia madhabahu yako, tumekaribia kiti chako cha rehema, ya kwamba Mungu tutakase kwa damu yako ya thamani, ututenge mbali na uovu wetu, utuweke mbali na uovu wetu katikati ya familia zetu Bwana, utuweke mbali na uovu wetu katikati Bwana kanisa letu, utuweke mbali na uovu wetu katikati Bwana ya maofisi yetu, utuweke mbali na uovu wetu katikati Bwana ya marafiki tulio nao, ututenge mbali na uovu wetu katikati Bwana ya taifa letu la Tanzania. Bwana, ututenge mbali na uovu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ninainua Bwana viongozi wa kanisa la Chaplaincy, Bwana, ninamuinua mchungaji James Rubadanja, ninamuinua Lesuta Theobald, Bwana, mikononi mwako Bwana. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba toba kwa ajili ya nafasi zao, ya kwamba Mungu warehemu, ya kwamba Bwana watakase, takasa wao na familia zao, takasa wao na maisha yao, takasa wao na huduma zao, takasa wao na utumishi wao, takasa nafasi zao e Bwana, nafasi ya mchungaji kiongozi Bwana ukaitakase, ukaachilie rehema Bwana katika nafasi ya mchungaji kiongozi Bwana, ukaachilie rehema e Bwana katika nafasi ya mchungaji msaidizi Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inatubu Bwana kwa ajili e Bwana Yesu katibu wa chaplaincy Bwana, inatubu kwa ajili ya nafasi ya katibu wa chaplaincy Bwana, Profesa Neema Moli Bwana, inatubu kwa ajili ya katibu msaidizi Bwana, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Riziki Shuma, e Bwana, wachilie rehema yako katika damu ya Yesu Kristo kwa nafasi zao Bwana. Inaomba toba na rehema, inatubu kwa ajili ya nafasi ya katibu, inatubu kwa ajili ya nafasi ya katibu msaidizi katika jina la Yesu Kristo. Wanazitelia ye Bwana, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Inatubu e Bwana Yesu kwa ajili ya nafasi Bwana ya mwasini wa kanisa ile Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Wanazitelia ye Bwana, inatubu kwa ajili ya sekretarieti Bwana ya kanisa letu e Bwana, inatubu kwa ajili ya baraza la wazee la kanisa letu e Bwana. Mungu kaachilie rehema yako e Bwana katika damu ya Yesu. Wanazitelia Bwana, kumbuka rehema yako e Bwana. Asubuhi ya leo Yesu, tunakuomba Bwana uachilie rehema yako katikati Bwana ya baraza la kanisa la Chaplaincy Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Inatubu kwa ajili ya waumini wote katikati ya kanisa hili Bwana. Bwana uturehemu kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Inatubu kwa ajili ya chaplaincy zingine Bwana Mungu, katika damu ya Yesu. Umewekeza maarifa mengi katika chaplaincy Bwana, umewekeza maarifa mengi katika chaplaincy Bwana, umewekeza hazina kubwa katika chaplaincy Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, kumbuka rehema yako. Tunachoomba tu ni kwamba Bwana, katika chaplaincy Bwana, uso wako uende nasi, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Wanasi tuliaye Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Uso wako Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Achilia kiu Bwana hamasa ya watoto wako kutafuta uso wako katika Bwana chaplaincy Bwana, katika damu ya Yesu Kristo. Baraka na neema yako Bwana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Nenda nasi Bwana, mkono wako wenye nguvu usituache, usitupungukie Bwana. Uso wako endelee kutuhudumia siku baada ya siku Bwana, tuone ongezeko katika jina la Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo Bwana, katikati ya ibada ambayo tunayo, tunaomba Bwana uwe pamoja nasi, tunaomba Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Wanase tuliye hai, unatuficha Bwana hata asubuhi ya leo Bwana, tunaomba Bwana neema yako na nguvu yako ituatamie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuliye hai. Nami Bwana mtumishi wako kanitumie tu kama chombo chako kusema yale ambayo Bwana umekusudia tuyasikie siku ya leo. Roho Mtakatifu, neema yako iwe pamoja nami, iwe pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Ficha uni, ficha uni, ficha adui hatani pata, uni ficha, uni ficha mkononi mwake, unificha, unificha, unificha adui hatani pata, unificha, unificha mkononi mwake. Amen. Mungu atubariki. Basi nichukue nafasi kukukaribisha uketi, lakini zaidi sana niwakaribishe wote kwenye ibada yetu ya asubuhi ya leo. Wale ambao wanaabudu nasi online pia niwakaribishe tumwabudu Mungu pamoja katika ibada hii ambayo Mungu ametupa neema ya kuihudhuria. Basi kabla sijaleta somo la siku ya leo, nitumie nafasi kwa niaba ya mchungaji kiongozi na uongozi wote wa kanisa kukutaarifu kwamba wiki ijayo tuna ratiba ya maombi ya mfungo wa siku 4 kuanzia siku ya Jumanne tarehe 28 mpaka tarehe 31. Watu wote tunakaribishwa kushiriki ratiba hiyo ya maombi ya kanisa ambayo imeandaliwa na viongozi ili tuweze kuendelea kumwomba Bwana na kuendelea kumwambia Mungu mambo kadha wa kadha ambayo tunatamani Mungu ayafanye. Nikukumbushe tu kwamba kuna mambo hayataweza kufanyika kama tutakaa katika zamu zetu za maombi. Kwa hiyo nafasi ambayo tumepewa ya kuingia kwenye maombi ndani ya siku 4, basi nikukaribishe sana uone sababu ya kuhudhuria ratiba ya maombi. Tunaamini Mungu atatuhudumia na atatupa hatua nyingine tena katika maisha yetu ya kuzidi kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nirejee kwenye somo letu ambalo tumelianza siku ya Jumatatu, ambalo tunajifunza kwa habari ya nafasi ya mwombaji katika eneo ulilopo. Nafasi ya mwombaji katika eneo ulilopo. Na zaidi sana msingi wa somo letu katika kitabu cha Isaya ile 62 ule mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya, mpaka atakapoufanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Na jana tulikuwa tunaangalia jambo la nne ambalo tulianza kuliangalia tangu juzi. Na jambo la nne ambalo tulikuwa tunalitazama siku ya jana, tulikuwa tunatazama nafasi ya muombaji katika kubadilisha mambo yote ambayo kwa jinsi ya mwili yanaonekana kwamba ni mambo ambayo hayawezekani kabisa. Na tukajaribu kutazama mambo kadha wa kadha, lakini pia tukatazama mifano michache ambayo tulikuwa nao siku ya jana. Na katika mfano wa jana kuna mambo machache ambayo tulijaribu kuyatazama. Na jambo la kwanza tulisema katika mambo yote ambayo tunakuwa nao, katika mambo magumu ambayo tunakuwa tunayapitia, kitu cha kwanza, changamoto yoyote ile unayokutana nayo, jifunze kuipa muda wa kumweleza Mungu juu ya changamoto yako ambayo unakutana nayo. Ipe muda, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana juu ya changamoto ambayo iko mbele yako. Lakini jambo la pili tukasema kwamba tambua nafasi ya Mungu wako katika kufanya mambo yote yaliyo makubwa na magumu kwenye maisha yako. Tambua nafasi ya Mungu wako katika kufanya mambo makubwa na magumu yote katika maisha yako. Lakini jambo la tatu tukasema kwamba beba imani ndani yako kwa Mungu kwamba anaweza kukuvusha hata kama changamoto inazidi kuwa ngumu au inazidi kuwa nzito. Beba imani ndani yako kwamba Mungu bado anao uwezo wa kukuvusha katika hiyo changamoto ambayo iko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo natamani tuangalie jambo moja, jambo la tano, nafasi ya mwombaji katika eneo lililopo. Jambo la tano, Mwombaji ndiye anayeidhihirisha haki ya Mungu katika eneo alilopo. Mwombaji. Na kumbuka kwamba katikati tulipokuwa tunaendelea na somo, kuna kitu nikukumbusha kwamba mtu yeyote yule ambaye amepata nafasi ya kumjua Mungu, Mungu amemweka eneo alilopo kwa sababu maalum. Na kila mtu ambaye amemjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, moja ya kitu cha msingi sana ambacho Mungu anamhitaji ni kuomba. Ndio maana Yesu akasema kitu kimoja, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa ni wito wa kimaombi ambao ulikuwa kwa watu wote ambao wamemjua Mungu. Lakini Mtume Paulo katika kitabu cha Wafilipi anasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Maanake nini? Kila mtu ambaye amemjua Mungu, kila mtu ambaye anamfahamu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kitu cha kuomba ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe ndani yake, ili mambo yaweze kwenda kama jinsi ambavyo Mungu anatamani yaende. Lakini pia ili muombaji huyu mtu ambaye anasema kwamba nina Mungu, kuna baadhi ya mambo ili yaweze kwenda anahitaji kuomba. Kwa kila mtu ambaye amemjua Mungu kwenye eneo lolote lile alilopo, ajue kabisa kwamba Mungu amemweka pale kwa kusudi maalum. Na moja ya kazi ambayo anayo ni kuidhirisha haki ya Mungu katikati ya eneo alilopo. Kwa kuna watu Mungu ametuweka katika familia zetu, Mungu anatamani aone haki inasimama. Mungu ametuweka kwenye ofisi unaofanya kazi, Mungu anatamani kuona haki inasimama. Mungu amekuweka kwenye biashara na unafanya biashara na watu mbalimbali, Mungu anatamani kuona haki yake inasimama. Mungu amekuweka katikati ya chuo ulichopo, Mungu anatamani kuona haki inasimama. Mungu amekuweka katikati ya marafiki ambao hawajamjua, Mungu anatamani kuona haki yake inadhihirishwa katikati ya marafiki ambao hawajamjua Mungu bado. Lakini Mungu ametuweka katikati ya taifa hili, Mungu anatamani kuona haki yake inasimama katikati ya taifa ambalo Mungu ametuweka. Kwa maeneo tofauti tofauti ambayo Mungu ametuweka na kwa majira tofauti tofauti Mungu ametuweka kule ili tuweze kuidhirisha haki yake. Kila mtu kwa nafasi ambayo Mungu ambayo amempa. Kuna watu tunaishi kwenye rooms kama wanafunzi, kuna watu wako mule hawajamjua Mungu kabisa. Kwa Mungu anachotamani aone haki yake inasimama. Madam kuna mtu ambaye amemjua Mungu, anakutegemea wewe kama mtu ambaye umemfahamu uweze kuidhirisha haki yake katikati ya eneo ambalo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mithali ile sura ya 14. Mithali 14 ule mstari wa 34. Mithali 14 ule mstari wa 34. Maandiko yanasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Dhambi ni aibu ya watu wote, lakini haki inainua taifa. Na kumbuka kwamba tunazungumza kwa habari ya nafasi ya muombaji katika kuidhihirisha haki ya Mungu. Kwa hiyo mahali tulipo pakiwa pana uovu, mahali tulipo haki ya Mungu ikiwa haionekani, maandiko yanatuambia kwamba ile dhambi inakuwa ni aibu ya watu wote. Haijalishi mwenye haki yupo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 11:3, maandiko yako wazi kabisa, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa dhambi inapokuwepo mahali popote pale, ile aibu ya ile dhambi ni ya watu wote. Lakini haki inaposimama mahali, hata kama kuna watu ambao hawajamjua Mungu bado, wote wanainuliwa kupitia haki ambayo imesimama katikati ya eneo husika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika familia akiwepo mwenye haki mmoja atakayeweza kuidhirisha haki ya Mungu, familia ina uwezo wa kuinuka kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Katikati ya ofisi unaofanya kazi, Mungu anaweza kuwainua kwa sababu ya mtu mmoja ameidhirisha haki ya Mungu. Katikati ya biashara na watu wote unaofanya nao biashara, Mungu ana uwezo wa kuwainua kwa sababu kuna mtu mmoja ameidhirisha haki ya Mungu. Katikati ya taifa kadhalika, Mungu ana uwezo wa kuliinua taifa kwa ajili ya wenye haki wachache ambao wameidhirisha haki ya Mungu katikati ya taifa. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu tabia ya haki inapokuwepo mahali inainua, lazima Mungu aweko pale. Na Mungu anapokuwepo hayo mazingira, Mungu anainua, anaumba kitu kipya. Sasa dhambi inapokuwepo mahali, hata kama kuna mtu mwenye haki yupo, ile dhambi inafunika. Kumbuka kwenye kitabu cha Ezekieli, maandiko yanasema kwamba watu walipokuwa wametenda watu kwa udhalimu, Mungu akasema, nami nikatafuta mtu katikati yao atakayesimama ili kupajenga mahali palipobomoka, lakini sikumuona. Kitu gani Mungu alikuwa anakitafuta? Mungu alikuwa anatafuta mwenye haki asimame ili aweze kuidhirisha haki katikati ya hilo eneo. Kwa uovu unapoinuka, lazima wawepo wenye haki ambao wanaweza kuinua haki ya Mungu tena ikasimama. Tunapoona maovu mahali yanafanyika, Mungu anatupa neema kuona uovu ili tuweze kuithibitisha haki ya Mungu iweze kurejea tena. Bwana asifiwe sana. Sasa katika kitabu cha Isaya ile 62 ule mstari wa kwanza na wa pili, maandiko anasema hivi: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa watauona utukufu wako, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Sayuni sitatulia, na kwa ajili ya Yerusalemu sitanyamaza, mpaka haki yake itakapotokea kama mwangaza. Kwenye kitabu cha Mithali anasema kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Alafu mtu kwenye kitabu cha Isaya anasema kwa ajili ya Sayuni mimi sitanyamaza, lakini kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia mpaka haki itokee. Maana kuna kitu ambacho kilikuwa kiendi sawa. Nani anaweza kukiweka sawa? Ni yule mtu ambaye ndani yake ana Mungu. Ni yule mtu ambaye ndani yake anaujua uwezo wa Mungu na kuweza kuidhihirisha haki ya Mungu katikati ya eneo alilopo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6 na wa 7 maandiko yanakuja kutuambia kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana, wanamkumbusha Bwana kwa nini? Ile haki ambayo ameisema mwanzoni, sitatulia mpaka itakapotokea. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache yeye akae kimya mpaka atakapofanya Yerusalemu kuwa imara na kuwa sifa duniani. Haki huinua taifa. Kwa mahali ambako Mungu amekuweka, dhambi inapokuwepo mahali, Mungu anapotaji kuachilia rehema, anahitaji mtu mwenye haki asimame ili aweze kuidhirisha haki ya Mungu katikati ya eneo alilopo. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tunapita kama mtu mmoja mmoja, kama familia, kama ofisi, kama taifa, tunahitaji tu watu ambao wataidhihirisha haki ya Mungu. Kuna vitu tunagombana navyo wakati huu. Kuna mambo ambayo tunayalaani sana, kwa nini yanatokea mambo? Lakini ni kwa sababu yawezekana kuna watu hawajasimama katika nafasi zao. Kama watu wakisimama katika nafasi zao, kuna mambo mabaya ambayo yanaendelea kwenye nchi hayatatokea, kwa sababu kuna wenye haki wamesimama katika zamu zao kuhakikisha kwamba haki ya Mungu inaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini Mungu anakitazamia kwenye eneo ambalo hakuna atendaye kwa haki? Kwa sababu kama dhambi imeingia mahali na ile dhambi imekava watu wote na imekuwa aibu kwa watu wote, kuna kitu Mungu ambacho anakitazamia akione kinainuka katikati ya hilo eneo. Kwenye kitabu cha Ezekieli ule mstari wa 30 sura 22 tuliposoma pale, maandiko yanatuambia hivi, anasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao, nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Sikuona mtu. Kwa katikati ya uovu, tunapokuwa tumekuwa covered na uovu, moja ya kitu cha muhimu ambacho Mungu huwa anakitafuta Nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Miongoni mwa watu gani? Miongoni mwa watu waliopo kwenye eneo husika. Uovu unapoenda mbele za Mungu, Mungu anapotazama eneo lilopo kuna uovu, Mungu katikati ya watu wale wale ambao wanaonekana kwamba ni waovu, Mungu anatafuta mtu miongoni mwa wale watu ambaye anaweza kusimama ili apatengeneze mahali palipobomoka. Akipatikana huyo mtu, lile eneo linaweza likasalimika. Maandiko anasemaje? Alipokosa mtu atakayesimama mahali palipobomoka. Mstari wa 31 anasema hivi, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu. Kwa nini ghadhabu? Kwa sababu alipotafuta mtu ambaye anaweza kusimama kuhutubia uovu, alipotafuta mtu anaweza kusimama kuidhihirisha haki ya Mungu, alikosekana. Ghadhabu ya Mungu ikashuka kwenye eneo husika. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji watu ambao watasimama kuweza kuidhihirisha haki ya Mungu katikati ya maeneo tofauti tofauti ambayo Mungu ametuweka. Kwa moja kitu ambacho Mungu huwa anakitazamia mahali ambapo pana uovu ni mtu kusimama anayemfahamu Mungu ili kuweza kuidhihirisha haki ya Mungu katikati ya maeneo ambayo hakuna haki ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Yeremia ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Yeremia ile sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Maandiko anasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Pigeni mbio. Kwa nini waende? Na anaposema hivi maana yake ni kwamba mji uovu ulikuwa ni mkubwa, Yerusalemu ilikuwa itamaniki. Kwa anasema pigeni mbio mwende mpaka kwenye mji huo Yerusalemu, mkamtafute muone kama mtapata mtu yeyote. Hajasema aina ya mtu, mtu yeyote atafutaye kutenda kwa haki na kutafuta uaminifu, nami nitausamehe mji huo kwa sababu ya mwenye haki mmoja. Kwa hiyo katikati ya uovu unapokuwa mkubwa, Mungu anatafuta mtu ambaye anamtafuta katikati ya uovu. Mungu anatafuta mtu ambaye yupo radhi kumtafuta Bwana katikati ya uovu. Sasa changamoto ambayo tunayo watu wengi sana, tunapofika mazingira ambayo yana uovu, huwa tunaruhusu yale mazingira yatutawale, na sisi huwa tunaona kawaida. Na kwa sababu unaonekana kwamba ukizungumza au ukiwa kinyume nao utaonekana ni mtu wa tofauti au utaonekana ni mtu mbaya. Lakini Mungu anasema kwamba piga mbio uende mpaka Yerusalemu ukaone kama kuna mtu atafutaye uaminifu na kutenda kwa haki, nami nitausamehe mji huo. Maana katikati ya uovu kuna mtu mmoja yawezekana ananitafuta, anahitaji nidhihirike katikati ya uovu huo. Nenda kwenye familia, haijalishi familia inaishi maisha gani, lakini kama kuna mtu mmoja ambaye anamtafuta Bwana katikati ya uovu wa familia, Mungu anaachilia rehema katikati ya familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haijalishi eneo lilopo likoje, lakini wewe umesimama kwenye nafasi gani kama muombaji? Kwa sababu mtu mmoja Mungu anamthamini. Unaweza ukajaribu kupiga picha kwamba Yerusalemu ilikuwa ina watu wangapi? Kuna maelfu ya watu walikuwa Yerusalemu. Lakini Mungu anapoenda Yerusalemu, anatamani kuona mtu mmoja tu ambaye anaweza kusimama, anayesimama kuitafuta haki ya Mungu na kwenda katika uaminifu. Kupitia huyo mtu mmoja, Mungu yuko radhi kuweza kusamehe, kurehemu, kwa sababu kuna mtu mmoja anayeutafuta uso wa Bwana katikati ya uovu uliopo kwenye eneo husika. Na hii ndio inatupa picha kwamba kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14 anasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba Na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitawasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maanake ni nini? Kwamba katikati ya uovu kuna watu bado wananitafuta uso, wanatamani uovu uondoke kwa sababu ya hao wachache waliopo, kwa sababu ya huyo mmoja aliyopo anayenitafuta kwa ajili ya uovu wa nchi, anayenitafuta kwa ajili ya uovu wa familia, anayenitafuta kwa ajili ya uovu uliopo katikati ya eneo alilopo, nitasamehe na kuponya eneo alilopo. Kila mtu kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vile tu kwamba hatujatambua nafasi tulionayo. Kwa ajili ya mwenye haki mmoja, Mungu anaweza kuokoa watu wote kwenye ulimwengu kwa ajili ya mwenye haki mmoja. Maadamu tu ametambua nafasi yake katikati ya eneo alilopo. Waisraeli walipofanya dhambi wakiwa jangwani, Mungu alipokuwa anaongea na Musa akasema kwamba niache niwaangamize watu hawa. Lakini Musa kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, mtu mmoja, chini kuna watu zaidi ya 1000 na taifa la Israeli wakapona na ghadhabu ya Mungu kwa sababu ya mtu mmoja aliyetambua nafasi yake mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mfano, tuangalie kitabu cha Habakuki. Habakuki ile sura ya kwanza. Sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanatuambia hivi: Ufunuo aliyouona Habakuki nabii. E Bwana, nilie hata lini wewe usitake kusikia, na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa? Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Kwa sababu hiyo sheria imelega, wala hukumu haipatikani. Kwa maana watu wabaya huwazunguka wenye haki. Kwa sababu hiyo hukumu imepotoka, hukumu ikipatikana imepotoka. Ile sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Habari ipi? Habari ya uovu ambao ameuona. Kwa kuna wakati ambao huwa inafika uovu unapowazunguka watu waliopo katikati hilo eneo, hata kama ni wenye haki, unakuwa una nguvu kuliko wale watu wenye haki. Na ndicho ambacho Habakuki alikuwa anakiona. Waovu wamewazunguka wenye haki. Kwa hiyo kila hukumu inayopatikana ndani yake haina haki. Sio kwamba wenye haki walikuwa wapo, wenye haki wapo, lakini nafasi zao hazijaonekana. Hasa katikati ya uovu uliokuwepo, Mungu anamfunua Habakuki macho, anaona, na anapoona Habakuki analalamika. Lakini sura ya pili anasema, nami nitasimama katika zamu yangu. Ili afanye nini? Atajiweka katika kinara ili asikie Mungu atakavyomjibu kwa habari ya kulalamika kwake. Na alipokuwa katikati ya zamu yake, aliposimama kwenye nafasi yake, maandiko yanatuambia kwamba sura ya 3, sala ya nabii Habakuki: E Bwana, nimesikia habari zako nami ninaogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu ikumbuke rehema. Ile kwamba mahali kuna uovu haina maana kwamba utendaji kazi wa Mungu haupo. Mungu bado yuko kazini, lakini nani ambaye atamuingiza Mungu kazini? Ni wale watu ambao tumepata neema ya kumjua Mungu katikati ya mazingira ambayo tunayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni moja ya kitu cha muhimu sana ambacho Mungu anakitegemea kutoka kwako kwenye eneo lolote lile ambalo Mungu amekuweka. Namalizia na kitabu cha Nehemia ile sura ya Ya kwanza. Tasoma mistari michache. Biblia inasema kwamba sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kislevi mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikamuuliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikiwa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia na kuomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako niyaombayo mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo walipoziungama dhambi, hapo ninapoziungama dhambi za watu, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tuliozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako, uliwakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahia kulicha jina lako, na kuomba sasa ukanifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho Nehemia anajaribu kutuonyesha, baada ya wana wa Israeli kuwa wamefanya uovu, na maandiko yanasema kwamba Mungu alishawaambia, mtakapokuwa mmetenda dhambi nitawatawanya kati ya mataifa. Na walipokuwa wakifanya dhambi walikuwa wanachukuliwa mateka utumwani. Na hichi kipindi kuna wengine walichukuliwa mateka, kuna wengine wachache wakabaki Yerusalemu. Na maandiko yanasema kwamba alipomuona Hanania ndugu yake, akamuuliza kwa habari ya Yerusalemu na kwa habari ya Wayahudi waliokuwa wamebaki huko. Taarifa ambayo anaitoa akasema, wale Wayahudi waliosalia kule wapo katika dhiki nyingi. Lakini sio hivyo tu, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa, lakini malango yake yote yameteketezwa. Kitu ambacho Nehemia alikifanya ni kwenda mbele za Mungu kwa toba na rehema, ili Mungu aweze kusamehe ule uovu ambao waliufanya. Anataka nini? Anataka kuidhirisha haki ya Mungu tena iliyokuwa imepotea. Watu walitenda kwa udhalimu. Kwa anatamani nini? Anatamani Mungu tena ajifunue kwa upya katikati ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Na zaidi sana alichokuwa anakihitaji ni kwenda tena Yerusalemu, kwenda kujenga ukuta na malango yake tena. Na Biblia inasema baada ya kuwa ameomba toba, akapata kibali kwa mfalme na akaenda kufanya kile kitu ambacho alikuwa anatamani kwenda kukifanya. Nini natamani ukifahamu asubuhi ya leo? Mahali popote pale ambako Mungu amekuweka, kama mtu ambaye umemfahamu Mungu, Mungu anatamani uidhirishe haki yake. Yawezekana usihubiri kama tunavyohubiri, lakini namna unavyofanya, namna ambavyo unaendesha mambo yako, yana kitu kimoja ambacho inaweza kuwa imekibeba nyuma, ambacho kinajua huyu mtu ana Mungu ndani yake. Huyu mtu ana kitu cha tofauti ambacho amekibeba katikati ya maisha yake.
Mungu anatamani uisimamie haki yake katikati ya eneo lilopo. Ujue kabisa kwamba dhambi itakapokuwa imesimama kwenye eneo ulilopo, wewe hautakuwa salama, kwa sababu dhambi itakapokuwa imekava lile eneo ni aibu ya watu wote. Utakapoisimamisha haki, utainuliwa wewe na watu wako wote ambao upo nao katika eneo husika, kwenye familia, kwenye biashara, kazini kwako, kwenye taifa, eneo lote lile Mungu atatuinua kwa sababu kuna watu wametambua nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tusimame. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza